Ni kweli ni mara kwanza na nakutana na kitu kama hiki, lakini naamini kama ni kitu chenye kitatuma nyinyi wanahabari juu habari ya kwenu ipeleka kwa wananchi, mjue hali ya timu, mjue muone mazingira ya timu na inatumika ndani, na itatuma ukaribu wa timu na wa klabu na nyie unakuwa vizuri zaidi, and kwa wananchi nayo watajisikia kama timu iko karibu juu wanaona mazingira. Kitu cha pili, hali ya camp ni hali nzuri. Tuko kidogo mbali ya vitu vingi, lakini chenye tunataka kufanya inatupatia hali ya kutulia, inatupatia muda mwingi wenye tuna spend kufanya jitihada zote zinawezekana kwa kusema performance ya timu. Fiston anakuja kuungana na wenzake kuongezea challenge na kutupatia options zingine. Hivi kwenye mzunguko wa pili kutakuwa ligi, kutakuwa mechi za FA. Sasa kuna saa unakutana unacheza mechi mbili katika wiki moja. Sasa tunataka tupate jinsi tunaweza kuchagua wachezaji, lakini yenye haiwezi kugharimu performance ya timu.
Umemsajili kwa sababu ya kiwango ambacho umewahi kukionyesha.
As Fiston nimfahamu uchezaji wake tokea zamani ningali Burundi, na nilimfuatilia wakati alikuwa anacheza nje. Kitu cha mwisho ni mechi ya kwanza mzunguko wa pili against Mbeya. Tunajua kama mechi zenye tunaenda emo za mzunguko wa pili zitakuwa ngumu. Kuna timu zenye zinataka kupanda nafasi za juu, kuna zenye zinataka kuteremka, kuna zenye zinataka kubaki kwenye ziko. Sasa na mwenye iko juu ni umoja. Sasa watu wote 17 wako nyuma yake, wanakimbizana na yule mtu mmoja mwenye iko juu. Sasa kwa hiyo position ya kwetu haiko rahisi, lakini tuna prefer kukuwa mwa ile position kuliko sisi kwenda kwa wale watu wenye wako wanakimbizana na yule mtu mwenye iko juu.